Nikwambie tu assalamu alaikum, nafikiri uko sawa ama uko poa kabisa kama ambavyo mimi Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia afya njema. Hizi ni baraka na upendo wa kwake peke yake, na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufahamishana na kuweza kujuzana mengi zaidi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Young Africans, ameweka wazi kwamba hafurahishwi na namna baadhi ya washambuliaji ambao amewataja kwamba hao ndio chanzo cha kuweza kuwafanya wao kushindwa kuweza kufanya vizuri na wanawaangusha kwenye upambanaji ama pale timu ambapo inakuwa inapambana. Je, ameona kitu gani ama imekuwaje kwenye hili? Nitakufahamisha hapa kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, basi uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na ukaribie tuweze kujuzana ama kuweza kupashana taarifa mbalimbali na ripoti ambazo zinaendelea. Young Africans ambayo inajiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye ardhi ya Bongo, azungumzia Dar es Salaam, baada ya mchezo uliopita Young Africans ambao walilaza wajilajila hao bao 1-0 kwenye uwanja wa Samora, baada ya mchezo huo kuweza kuhamishiwa kwenye uwanja huo ambao unapatikana mjini Iringa baada ya ule wa Sokoine ambao Tanzania Prisons wamekuwa wakiutumia kufungiwa na bodi ya ligi ama shirikisho pia la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa wanakuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuona kama wataweza kujitetea mbele ya wananchi kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ameshindwa kuweza kujizuia na kuamua kuweza kuwatolea uvivu washambuliaji wa timu hiyo ambayo wakiongozwa na mshambuliaji David Molinga Falcao pamoja na Ditram Nchimbi, akidai kwamba wanaiangusha katika upambanaji wa kuweza kupata alama tatu kwa kushindwa kuweza kutumia vizuri nafasi wanazozipata ama nafasi wazipatazo kila ambako wanakuwa uwanjani ama kila ambapo timu inakuwa inacheza kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na matokeo ya ushindi, wamekuwa hawafanyi hivyo, na hii ni kwa mujibu wa Tshishimbi ambaye amesema hayo baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo wao ambao walicheza dhidi ya Mbeya City. Mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na kuweka wazi kuwa wanayo timu nzuri ya ushindani isipokuwa safu ya ushambuliaji ndiyo ambayo inakosa umakini na inapelekea timu hiyo kuweza kushindwa kupata matokeo ya ushindi ama kuweza kuibuka na matokeo ya sare, matokeo ambayo wananchi ama mashabiki wengi hawapendezewi nayo kuliko yale ya ushindi. Mara zote mashabiki wamekuwa wakitaka ama wakitamani timu yao iweze kupata matokeo ya ushindi na si vinginevyo. Alisema kwamba timu iko vizuri, inatawala mchezo, inacheza kwa kuelewana. Tatizo ni moja tu, washambuliaji hawana jicho la kuona goli. Tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi. Anasema tumekuwa tukiwatengenezea nafasi nyingi, wanaweza kuweza wakatumia moja na kuridhika na matokeo. Na kocha naamini kaliona hilo, anaweza kulifanyia kazi mapema iwezekanavyo ili tuweze kuendeleza wimbi la ushindi na hatimaye kuweza kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu, kwani bado tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo kama tutaweza kufanya vile tunavyoelekezwa ama yale ambayo tunaambiwa na kocha. Na kufunga bao moja na kushindwa kuweza kutumia nafasi wanazozipata, wanawapa faida wapinzani wao kuweza kuwapa pressure ya kucheza kwa nguvu zaidi kwa kuhofia kutoa nafasi ya wao kuweza kusawazisha. Tshishimbi alisema kwamba ushindi wa mabao kuanzia mawili kwa kila bila kwenye timu yeyote, hasa katika kipindi cha kwanza una mafanikio kwa timu kucheza na kufanya kuwa kujiamini zaidi na kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kufunga tofauti na timu ikiwa inaongoza kwa bao moja pekee. Na akazungumzia kuhusiana na ligi, namna ambavyo anaitazama ama kwa namna ambavyo anaiona, na kusema kwamba msimu huu umekuwa mgumu zaidi tofauti na msimu uliopita kutokana na kila timu kuonyesha ushindani bila kujali inacheza na timu gani nyumbani au ugenini ama kila wanavyokuwa wanacheza nje ya jiji la Dar es Salaam. Anasema kwamba msimu huu nimeona mabadiliko makubwa. Kwanza hakuna kutegemea uwanja wa nyumbani, popote unaweza kupata matokeo, lakini pia popote unaweza ukakosa matokeo. Ni kauli ambayo alizungumza Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Young Africans, ambaye ameweka wazi kuhusiana na namna ambavyo safu yao ya ushambuliaji imeshindwa kuweza kupachika mabao licha ya kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi ambazo washambuliaji hao wameshindwa kuweza kuzitumia ama wameshindwa kuweza kufunga magoli. Japokuwa Molinga ambaye anazungumziwa ni miongoni mwa wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans mwenye mabao mengi mpaka hivi sasa. Ameshakwisha kufunga mabao 7 kwenye michezo ambayo ameicheza, hii ikiwa ni michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara peke yake. Na hii kasi ya kufunga mabao alionayo David Molinga Falcao kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inamtishia ama inamtisha Meddie Kagere ambaye ndiye anaongoza ama kinara wa ufungaji wa mabao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na Kagere ameshakwisha kupachika mabao 12 kwenye michezo yote ambayo amekwisha kuicheza ya ligi kuu, akimwacha Molinga kwa mabao 5, na Molinga amekwisha kufikisha idadi ya mabao 7 mpaka hivi sasa. Na siku za hivi karibuni Molinga ameonekana kuweza kuwa kwenye kiwango cha juu na amefunga mabao 3 katika mechi 5 alizocheza ama alizokuwepo kwenye kikosi cha kwanza zilizopita za Young Africans, na kuweza kufanya kuweza kuibuka tena kwa kasi na kumfanya watu pia kuanza kumzungumzia ama kukaa kwenye midomo ya watu wengi. Wakati Molinga pia akiendelea kufanya hivyo, Kagere amesimama sasa hivi kidogo, kwani mara ya mwisho Kagere alifunga bao ilikuwa ni Januari 29 mwaka huu 2019. Rekodi ambavyo zinaonyesha kuwa wakati Kagere ana mabao 11, Molinga alikuwa nayo 4, tofauti ilikuwa ni mabao 7, lakini kwa sasa tofauti ni mabao 5. Maana yake ni kwamba yamepungua zaidi kwenye idadi ya mwanzo ambayo alikuwa akiongoza Meddie Kagere. Na awali wakati Molinga pia anatua Young Africans akisajiliwa na Mwinyi Zahera aliyekuwa akikinoa kikosi hicho kabla ya kutimuliwa, aliwahi kuzungumzia kuhusiana na David Molinga na kutabiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watafanya mambo makubwa ama atakuja kufanya makubwa akiwa na kikosi hicho cha Jangwani. Ni vizuri na amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye michezo ambayo ameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa, licha ya kuweza kushindwa kutumia baadhi ya nafasi ambazo amekuwa akizipata, nafasi za wazi kabisa, lakini zile ambazo amefanikiwa kuweza kuzitumia, naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine alifanikiwa kuweza kuisaidia Young Africans, kama si kuweza kuibuka na ushindi basi kuweza kuambulia hata sare ya mabao kuanzia 1 na kuendelea. Lakini pia kwenye michezo yote ambayo tumemtazama ama Molinga ameanza, ameonekana kuelewana ama pacha yake yeye pamoja na Ditram Nchimbi inaonekana kuwa nzuri zaidi, lakini pia Bernard Morrison ambaye anaonekana kuweza kumlisha vizuri Molinga mipira mingi ambayo inapigwa ikiwa inatokea pembeni, lakini hizo ambazo ameweza kutengeneza nafasi na kuweza kufunga ndo hizo ambazo tumeweza kuziona, lakini zile ambazo pia alishindwa kuweza kuzitumia nafikiri ni vitu vya kuweza kurekebisha, na mwalimu ama kocha anatazama hilo, na kila baada ya mchezo nafikiri huwa anakaa na wachezaji kuweza kuzungumza nao, kuweza kujua namna gani ni mbinu zipi ambazo wanatakiwa sasa kuweza kuzitumia. Inawezekana wakati mwingine mchezaji anashindwa kuweza kufunga kwa sababu ya eneo ambalo anakuwepo na wachezaji ambao wanakuwa tayari wameshakwisha kufika kwa maana ya eneo la ulinzi kuweza kulinda lango lao lisiweze kushambuliwa. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa afahamu ama awe na mbinu nyingine. Kama ameshindwa kuweza kufunga ndani ya boksi, basi ajaribu kuweza kufunga nje ya boksi, na ikiwezekana aweze kupiga chenga au aweze kumiliki mpira na kuweza kupachika bao. Hizo ni mbinu ambazo anaweza kuweza kuzitumia, na kocha pia anaweza akawa anamwambia kwamba kama umeshindwa kwa sababu 1 2 3 ama umebanwa na mabeki, basi wanatakiwa kuweza kutumia mbinu nyingine ambayo inaweza ikaisaidia timu na si kuweza kuigharimu timu kwenye michezo ama kwenye mchezo ambao pengine timu inahitaji matokeo zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo hili linatakiwa pia kuweza kutazamwa kwa upande wa Young Africans, na wakirekebisha kwenye eneo hilo basi nafikiri watakuwa wazuri zaidi. Lakini pia Yikpe Germain ambaye amekuwa akizungumziwa kwamba ameshindwa pia kuweza kuonyesha kiwango bora zaidi kwenye michezo hii ya awali, licha ya kocha Luc Eymael kuweza kumtetea na kusema kwamba mashabiki wa Yanga wawe wavumilivu na Yikpe atakuja kuwafurahisha ama atakuja kuwa surprise siku za usoni. Bado anahitaji muda zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anakaa kwenye mfumo na kuweza kurekebisha baadhi ya makosa ambayo amekuwa akiyafanya. Ameonekana kuwa mzito zaidi miguuni na kuchelewa kuweza kufanya maamuzi kila ambapo anakuwa amepatiwa mpira na anapokuwa katika eneo la kuweza kufunga. Vinginevyo labda Young Africans waweze kutumia mbinu nyingine ya kushambulia kutoka pembeni, na tunaona Morrison pia amekuwa akifunga akitokea pembeni ama amekuwa akitengenezewa nafasi na kuweza kupachika mabao kutokea pembeni, na kwenye michezo kadhaa ambayo Morrison ameanza tumeweza kuona balaa lake na cheche namna ambavyo aliweza kuonyesha kiwango bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana pia kushindwa kwa washambuliaji wa katikati wanaweza wakatumia hiyo mbinu ya kupitia pembeni ama kushambulia kutoka kwa mawinga na wakaweza kupachika mabao ama timu ikaweza kupata matokeo ya ushindi kama kawaida. Mbinu zipo nyingi, kwa hiyo mwalimu ni yeye tu chaguzi wake ataamua kwamba kipi aweze kukitumia kwenye kila mchezo, na kila mchezo ni muhimu. Na Young Africans malengo yao kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hivyo ili waweze kufanya hivyo, basi ni lazima waweze kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wakiucheza. Wanahakikisha kwamba wanaibuka na alama tatu muhimu bila ya kuweza kupoteza alama hizo. Vinginevyo wataendelea kupambana na ubingwa utaendelea kusalia mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kwa wanasimba ambao wanasema wenyewe watachukua back to back mara 10 bila kuachia. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Yaandike alafu mimi nitayapitia, lakini nikukumbushe kujiunga kwa kusubscribe.